Kufuatia utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA juu ya uwezekano wa kuwepo mvua za El Nino kati ya Oktoba 2023 hadi Januari 2024, Wizara ya Maji inapenda kuwataarifu wananchi kuzingatia yafuatayo. Wananchi waishio karibu na maeneo ya mito, maziwa, mabwawa na mabondeni wachukue tahadhari, kwani mvua hizo zinatarajiwa kusababisha ongezeko la maji kwenye mito, mabwawa na maziwa na hivyo kusababisha mafuriko ambayo yanaweza kuleta maafa kwa wananchi na uharibifu wa mali. Wizara ya Maji inawataka wamiliki wote wa mabwawa ya maji kusafisha utoro wa maji, kuimarisha matuta ya mabwawa kwa kuondoa miti yenye mizizi na vichuguu juu ya tuta, kuziba matoleo yote yanayotumika kutolea maji wakati wa kiangazi, dry spell, dry off points, na kutunza uoto wa asili ili kudhibiti uingiaji wa udongo kwenye mabwawa, ikiwemo kupanda mimea, miti rafiki yenye kupunguza kasi ya kuingiza mchanga kwenye mabwawa. Vilevile, wamiliki wote wa mabwawa ya tope sumu wahakikishe wanadhibiti maji yasisambae kwenye mazingira kwa kuweka miundombinu thabiti. Hii ni pamoja na kuboresha miundombinu iliyopo ili kutoruhusu maji yenye sumu kufika kwenye maeneo ya wananchi. Pia Wizara ya Maji inawaomba wananchi wote wanaoishi chini ya utoro wa maji ya mabwawa downstream na wale wanaoishi kuzunguka migodi kuchukua tahadhari ya kupata mafuriko kutokana na mabwawa kujaa maji zaidi ya uwezo wake. Mikoa ambayo mpaka sasa inatabiriwa kuwa na uwezekano wa kupata mvua za El Nino ni Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Kigoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Angalizo, maji ni uhai, tutunze rasilimali za maji kwa maendeleo ya nchi.